Habari za wakati mtazamaji wa Wasafi Media, leo ikiwa ni Disemba 2023. Asubuhi ya leo kumekuwa na taarifa ambayo imekuwa ikienea kwa kasi katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, ikielezea kadhia au adha ambazo wanazipata wakina mama wanapokwenda kujifungua katika hospitali za serikali. Na moja kati ya picha ambayo imesambaa sana ni picha ambayo ikionyesha wajawazito wakiwa wamelala chini na kwa ajili tayari kabisa kwa ajili ya kujifungua chini sakafuni, ikionyesha kwamba hospitali kuna uhaba wa vitanda. Na baada ya kufuatilia ikaonekana ni hospitali ya Buzuruga huko wilayani Ilemela. Sasa kufuatia taarifa hiyo, hii ni taarifa ambayo imefika mezani kwetu hapa muda si mrefu kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela, ambayo taarifa hiyo inasema ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela imeona taarifa ya picha ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga wakina mama wamekuwa wakipeana zamu kuzalia sakafuni. Aidha, taarifa hiyo imeenda mbali zaidi ikifafanua kuwa picha iliyotumika katika taarifa hiyo ni ya Septemba 2022. Awali katika kituo hiki cha afya cha Buzuruga kulikuwa na vitanda vitatu kwa ajili ya kujifungulia. Baada ya kuona kumekuwa na ongezeko la wakina mama wanaojifungua, serikali iliongeza idadi ya vitanda vya kujifungulia kutoka vitanda vitatu hadi vitanda sita. Sambamba na hilo, serikali imejenga jengo la mama na mtoto lenye uwezo wa kulaza wakina mama 42. Jengo hilo liligharimu kiasi cha shilingi milioni 200 fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Lengo likiwa ni kuondoa adha ya wakina mama kulala zaidi ya mmoja katika kitanda kimoja, na jengo hilo lilizinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ambalo kwa sasa linatumika. Hivyo, kwa maelezo hayo, halmashauri ya manispaa ya Ilemela inapenda kuhakikishia umma kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga hakuna wakina mama wanaojifungulia chini kama taarifa ya mtandaoni inavyoonyesha. Taarifa hii ikatolewa na kusainiwa na wakili Kiomoni Kiburwa Kibamba ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela kutoka huko Mwanza. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.